Bwana mzee wa Utopolo kwema?
Bwana kwema kabisa kaka. Tupo kwenye burudani Mbagala zake Mungu kwa tunaamsha popo la mbiwa. Amsha popo men kuelekea wiki ya mwananchi kwenda kutambulisha top ya wachezaji ya kwenda kumnyoa mtu anataka kukimbia tena msimu huu tena.
Nasema tunapiga kichwani tu.
Nimekwambia hivi, unajua kwa nini tunapiga kichwani ujue? Unajua siku zote mimi nilikuwa kule kwetu Iringa kule. Nilikuwa nataka kumuua nyoka. Nilimpiga kiunoni hajafa, piga mgongoni hajafa, piga kwenye shingo hajafa. Lakini nilivyochukua sonzo, nilivyomgonga sonzo moja tu kichwani kafa.
Hivi sonzo ni nini?
Sonzo kuna kipisi fulani fulani hivi unaweza ukachukua mtu ukakitengeneza kama kifupi kifupi hivi. Ile ndio inaitwa sonzo. Kwa ile sonzo ukipiga moja tu kichwani anakufa na kufariki. Sasa mtoto wa Mudi tumemwona yule mtoto yule ni mtukutu. Kila tukimbonda baada awe mtulivu anyamaze, awe na hekima. Lakini tunaona yale maneno bado anayatupa. Sasa yule kamdomo kanamponza. Sasa tukaona huyu kumbe tunampiga, tulichokuja kugundua sasa kumbe tunampigaga miguuni, kwenye kiuno, kwenye mapaja na kwenye mbavu na kwenye tumbo. Na ndio maana hafi. Sasa tukaona huyu bwana tukapige za kichwa. Sasa huko kwenye kichwa mimi najua atakufa.
Sio miguuni.
Nimekwambia sisi tunachotaka yule mtoto awe na adabu. Tunataka tarehe 16 ili asiwe na kamdomo tena, kwa sababu kwa kipigo ambacho tumemdondoshea mpaka sasa hivi, yani ilitakiwa kwanza awe mstaarabu na awe mtulivu, lakini tunamuona bado yale maneno bado anayo, kwa sababu mnamo tarehe 25 alisema, akwambia amelazimishwa ile mechi kwenda kucheza, na wakati msimu unakwenda kwanza alikuwa anasema sasa hivi amejiandaa, yuko bora zaidi, anakwambia tukutane tarehe hiyo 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 hiyo. Lakini sasa alikuwa hajaangalia kwamba msimu huu kuna timu ngapi? Timu mbili tu. Alijua kuna timu nne, atakutana na Singida mchotoko atatukimbia. Anakuja kutamaki mechi zote mbili nne zote zimekimbia, zimetoka, zimebaki ngapi? Timu mbili, mimi na yeye man to man. Kwa hiyo za tarehe 16 sio kwenda kupiga kwenye mbavu na kwenda kupiga kwenye tumbo. Huyu ni kwenda kumshindilia za kwenye kisele sele. Tumemwona amemleta kwa njia vikoba kafeli huko. Sasa huyo ndo aje nitishe mimi sele.
Kutoka Wydad timu kubwa
Wydad kaenda kafeli kule.
cheza kombe la dunia la vilabu.
Kafeli kwani kucheza kombe la dunia unaambiwa unaweza ukakaa karibu na mahakama na usijue sheria. Kwa hiyo yule kaenda kucheza kwenye timu kubwa, mchaziko kaonekana yeye mdogo. Yaani yupo timu kubwa lakini mchezaji mdogo yuko mbumbumbu, hajafaulu, na ndio maana ameamua kumrejesha nyumbani. Na ndio maana alipokuja akamwambia karibu nyumbani ulipopazoea kaka. Yule pale kaletwa kwa njia ya vikoba pale kwa njia kaka, mna timu kaka, tarehe 16 ndio utakwenda kwa. Unaona hii nani hii wiki hii kama kwenda kumpa surprise tu mtoto wa Mudi na kutambulisha ile timu ya wachezaji. Lakini mechi yenyewe tunaoitaka tarehe ngapi? Tarehe 10 na tarehe 10 na ngapi? Tarehe 16 ndio tunaitaka zaidi. Na ndio maana tulivyomwambia hailisha matamasha yote, hailisha wiki ya mwananchi, hailisha Simba Day, sijui weka ngao ya jamii, mtoto wa Mudi kimya, na bodi alivyo ameikuta safari hii ina msimamo, imesimama hivi kama rula. Inakwambia hii mechi no street no surrender, kuna kusepana. Nendeni mkacheze kwa Mkapa.
12 ni kweli mliwahitaji mcheze na mnyama Simba?
Mtoto wa Mudi, mimi nilikuwa namhitaji tena, kulikuwa hakuna haja ya kwenda kuchukua si Gor Mahia. Mimi nimemwona yeye amembeba Gor Mahia kule. Alafu mimi nimembeba nani timu cha Kenya kile Bandari, wavuvi. Wavuvi, sema wavuvi. Na wale tumewabeba kimakusudi kwa sababu wale wakati ligi ya ngazi ya taifa wakati inaendelea walikuwa na kamdomo sana. Sasa tukaamua bora baada ya michuano ile imeisha sasa ya ngazi ya taifa, tukaona bora tuende Kenya kule kule, tukamwalika yule mvivu kutoka Kenya. Sasa hiyo tarehe 10 na ngapi? Tarehe 12 yule kayapalia kaka. Ila mimi na wasiwasi tarehe 10. Mtoto wa Mudi kwa timu ile mbovu ile ameenda kumchukua Gor Mahia, anatoka kweli. Hapa sasa anakwenda mtoto wa Mudi shughuli yake inakwenda kuharibiwa na wale Gor Mahia.
Ahmed Ally anakuuliza mnapiga kichwa cha nani?
Kwani vichwa viko vingapi? Ndio maana niwaambieni yule ame mnavyomuuliza, angalieni na muda jamani. Nyie mnamwaji jioni kisha kunywa rubisa.
Nyinyi mmesema mnapiga vichwa.
Sasa kwani vichwa viko vingapi?
Yeye kauliza kichwa gani?
Hiki si kichwa, hiki zahedi wazungu wanaita. Mimi napiga huku. Mimi napiga kwenye kichwa kinacho, napiga cha Mpanzu, napiga cha Ame, napiga mpaka na bosi wao Mudi. Sijui hey, yani kwa sababu yule bosi wao yule si ndio injini. Huyu ndo ambaye anawapa support wachezaji. Sasa mimi naenda kupiga yule bosi wao Mudi yule kwenye kichwa ngwi. Hataki kupiga kwenye mbavu changa wala kwenye mapupu na mabandama na figo. Mimi naenda kugongelea kichwani kwa sababu tumeona ana kamdomo sana. Sasa bora tuwe tukapiga kichwani life. Mtoto wa Mudi tarehe 16 ni mateso makubwa, ni mauaji halaiki. Mtoto wa Mudi anakwenda kuchomokea wapi? Ngao ya na kombe naliona Golden Leaf hili hapa. Mtoto wa Mudi na timu yake mbovu, chama cha kuogelea hapa sasa vile timu kimekuwa chama cha sako, chama cha kukopa kule. Tunaona wachezaji wote kule unaona kwa njia ya vikoba, yule nani yule Selemani we Sele huyo amemleta kwa njia ya vikoba. Yule Mpanzu amemkopa. Huyo nasikia Kibula mwenyewe amembembeza bembeleza na amemkopa. Kwa chama cha kukopa kile. Tarehe 16 kaka, tarehe 16 atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe kaka. Mtoto Mudi anakwenda kuchomokea wapi kwa timu lile bovu lile kaka? Ndio maana nimekwambia wanatamba panda hizo wanakodufuliwa, lakini watangaze na shoga yake mfunga madishi na salamu ziwafikie. Yule mfunga madishi takuwa nikutana naye, lakini sasa nitakutana naye kwenye ligi kuu.
Sasa yule nimemweka kiporo. Hiyo mtu ambaye nilikuwa namhitaji ili toto la Mudi, na hatimaye ndoto zangu zimetimia. Sasa tarehe 16 baba za kichwa tu kaka. Alafu msiseme dabi, semeni naenda kutana kibonde wangu kaka. Mwembe wa wani ule pombe ya ngomani naenda najichotea.
Zile jezi anasema wakivaa uteja sasa basi.
Kaka, kwanza sio jezi tofauti. Mbona mnashindwa kutofautisha kati ya jezi na gagulo? Mle gagulo mle kaka. Tena wewe skani wapi waongo simu?
Skani tu sasa hizi.
Nyie kwenu mnaskani?
Wewe.
Nyie kwenu mnaskani?
Sisi ngoja. Unajua unaposema skani, hebu niambie hawa watu gani mtu alotoa uthibitisho ameskani na imeonekana wapi? Wapi? Simu zenyewe wanatumia vitochi.
Wanasema ni mwendo wa kuskani tu.
Wewe unatumia store unasema kwamba ina skani. Ah, tupeleke. Sasa wanasema ina skani. Twende kwa Mkapa kwenye nini? Kwenye wiki ya mwananchi. Ah, walete hicho kijora chao tukakiskani kwenye mashine pale, kama itaskani kweli ataingia ndani. Kitu kinachoskani unatoka simu unaenda kule, unaweza kukiskani kwenye mashine tuone kama mashine itafunguka pale. Sasa kitu kuskani. Ah, wao wanasema ina skani. Haya, kesho kutwa kuna wiki ya mwananchi. Alafu hao wana nini? Mitoto day pale, mitoto ya Mudi day. Wapeleke jezi lao waenda kaskani kwenye mashine kama mashine itafunguka pale. Hamna kuskani kaka, wewe sema watengeneza majola yenye mipasho. Tena kina mama ndo wamefurahi zaidi gagudo la kunyonyeshea lile kaka.
Wanasema wao hawaweki mipasho kwenye
Wewe jezi na majina amebeba watu, tena wale watoto watakuja kufa kwa kubeba watu.
hii hawana wenyewe hii.
Unaona hii?
Hii wanasema
Wanasemaje? Angalia nyayo, mtoto wa Mudi alilala mbele kwenye je.
mipasho hii.
Ngoja kwanza. Ujao siku ile tarehe 8 ya mwezi wa tatu, tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025. Walisepa kusepa. Na unyayo hao ambao mtu anaonekana anatoka nduki. Nani alikuwa anatoka nduki hapa? Mimi nakuja kumchungulia siku ile baada ya kulala mbele nakuja kuchungulia hivi. Mtoto wa Mudi ninamuona yuko Bunju ndani ya dakika 2. Jinsi anavyojua kukimbia. Anavyokimbia ile mtoto wa Mudi, gari inaitwa Hama ikae nyuma kaka. Sasa mtoto wa Mudi, hizi jezi tunazotoa sisi zinakuwa na maana yake. Sasa jezi zao sasa. Sasa yale madela. Angalia sasa nakutajia majina waliobeba. Jina la kwanza tumeona Bite, jina la pili Dida, jina la tatu Ambaruti, jina la hapa Mudi. Alafu mbaya zaidi hapa Mo Foundation kama kawaida kwenye viuno kama kawaida yake. Alafu mbaya zaidi ni wamegeza ndani, ndugu zanguni. Watoto wa Mudi wamekubali maneno yangu, wameyafanyia kazi. Nilimshauri mtoto wa Mudi na mfunga madishi, nikamwambia mfunga madishi, kama mpira umekushinda, nenda kafunge madishi mtaani. Na mtoto wa Mudi nikamwambia mpira ukikushinda, nenda kauze Mo Energy mtaani. Sasa na nani?
Jezi zao zinashambuliwa madukani. Wanakuambia zimekwisha.
Zimekwisha, zimetengenezwa ngapi?
Zimeletwa container
Wewe jezi zimekuja na kilikuu pale, mimi naziona zimeletwa na kilikuu pale. Wameleta kilikuu, maana walijua kabisa kwa mabango yale watu hawezi kununua, na ndio maana kama wala walete jezi kwenye kilikuu. Tena hata kilikuu chenyewe nimekipendelea, unaweza kuleta, unaweza kusema ameleta hata na guta, maana kilikuu chenyewe nimewapendelea. Kaka, hamna jezi mle watu wanaogopa hata kuzivaa, mtu akivaa anaenda upande. Sasa tarehe 16 tunakwenda kukutana na gari lenye mizigo na gari ambalo lina mizigo. Gari halina mizigo ni sisi, gari lenye mizigo la kwao. Wewe angalia walipowabeba watu. Mtu mmoja tu ukimbeba sasa hivi unaumia. Sasa wewe angalia wamebeba watu wangapi pale.
Na wanakuambia bado hawajamaliza usajili.
Usajili wa kufanya. Kuna mtu anasajili wachezaji na kuna mtu anasajili laini za simu jamani. Unajua ili uwe na wachezaji wazuri, kwanza itisha mechi ya nani ya kirafiki ya nguvu. Kama mnavyoona sisi tulivyoitisha Rwanda kule. Nyenye mashuhuda, nimemla mtu kibajaji kule. Kwanza nikamtanguliza na gari la goli la kujifunga. Vipi unajua kushangilia? Wakashangilia ile goli la kwanza lile. Baada hapo tukaanza kujidufuria sasa. Tukarudi na kombe la goli lile. Sasa mimi ndo ambao unaona nimesajili naita timu ambao ya kushindana kwenye mechi. Haya, niambieni mtoto wa Mode. Kaenda Misri kule. Niambia ni mechi gani ya kirafiki alocheza? Mechi ya kwanza kapigwa G7 2, mechi ya pili kapigwa 4 ngapi? 4 4 4 3, mechi ya tatu kapika Shona Kijola. Haya, haya na shoga yake. Nani?
moja alishinda lakini 2-1.
Mechi gani? Sasa hiyo mechi aloshinda amecheza na Warangi. Hiyo mechi aloshinda wale Waarabu wenyewe wamejipigia tu pale kwa watoto wa Mode. Ila mechi aloshinda kawalika Warangi.
Lakini Uto Ahmed mwenyewe anakuambia kwamba tunacheza na watu wenye ngozi nyeupe watupe experience zaidi tofauti na watu wenye ngozi nyeusi.
Kwani ndugu zanguni wewe kwani weupe ni nini kwanza? Sasa hivi ukienda dukani kwenye vipodozi pale kaka wanauza vipodozi hata mwenyewe sasa hivi huo color black unakuita color black, west color black. Sasa nenda pale pale kwenye vipodozi pale. Kuna vipodozi viko vibao kiwapo kibao pale. Hata mimi mwenyewe na sasa hivi nikiamua nitumie kingamuzi na kuwa mweupe siku nikutana nayo unanishangaa mimi kingamuzi. Kingamuzi. Vile vingamuzi vile vya kujikokwatua vile baadaye unaona mtu hapa peusi pale peupe anaitwa rangi tatu. Kwa hiyo sasa kuwa mweupe sio Mwarabu jamani ndugu zanguni. Wengine Wapemba wanaishi Arabuni kule ndugu zanguni. Sasa sikilizeni, wale sio washachonga sana. Wanakuambia hayawi hayawi yashakuwa. Na unaambia iishi mpaka iishe. Kwa tarehe 16 mbali ndugu zanguni. Tarehe 16 mbali. Tarehe 16 kesho kutwa tu hapa. Ndio itakwenda kuonyesha nani kasajili laini za simu, nani kasajili wachezaji. Na nani alikuwa anaogelea Misri, na Nani ambaye alikuwa anafanya mazoezi kule Rwanda kaka?
Kuna watu walikuwa wanaogelea.
Watoto wa Mudi, nenda kule, kila nikiwazumu watoto wa Mudi naogelea kwenye madimbwi wako Misri, kwa naogelea kwenye madimbwi. Yule shoga yake mfunga madishi upo Rwanda na anachezea kichapo yule mfunga madishi. Wamejificha mtu na shoga yake. Sasa siku anaporudi sasa. Nyinyi siku anaporudi nyinyi wakati Yanga anarudi silikutana na Mwalimu Nyerere International, mkaliona kombe. Sasa mtoto wa Mudi siku anaporudi na yule shoga yake mfunga madishi. Nendeni Mbezi kwenye vimbinyiko kule. Mtakuta anarudi na kimbinyiko kule. Nimekwambia ligi ya mabingwa sina kuja kesho kutwa hapa. Na wote tunaanzia awali. Sasa tutaona nani ataendelea kupanda vimbinyiko na nani atapanda ndege.
Bana, Ali Kamwe anakuambia Mudumbia ni AI machine.
Ah, kaka, ndio maana nimekwambia tuna tena itakuwa malizia AK47. Yani hapo kwenye mashine hapo anamalizia kabisa AK47. Alafu watoto wa Mudi kwenye mechi hii ya tarehe 16 kuna wachezaji wako watatu wanakwenda kuwauliza watoto wa Mudi. Kwa hiyo watoto wa Mudi waandae majibu, nataka nikutajia watu. Mtu wa kwanza ambaye anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, Mzize. Mzize anakwenda kuwauliza, ninyi kwa nini mlikuwa mnanisharabia sana mimi niende huko kwa Tunisia, wakati mimi nimewaambia Yanga mimi nishafika, nimepewa gari BMW na baki Yanga, kwa nini mlikuwa mnasharadia sana? Maana katika kuondoka kwa Mzize, mtoto wa Mudi ndio alikuwa anatamani sana Mzize aondoke. Sasa Mzize anakwenda kuwauliza kwamba ni kwa nini mlikuwa mnasharadia niondoke? Na mtu wa pili Balankonda anakwenda kuwauliza, hivi mlikuwa mnataka mimi au mlikuwa mnataka wewe mwingine Nkonde si Nkonde si Nkonde? Alafu mtu mwingine, unamjua Mohamed Salah wewe? Unamjua Mohamed Salah yupo Yanga. Unamjua Mohamed Salah nani unajua? Mohamed Salah yupo Yanga. Unamjua Mohamed? Mohamed Salah, unamjua Mohamed Salah kwanza? Waambie watoto wa Mudi watakwenda kukutana Mohamed Salah na kwenda kuwauliza. Anasema ni mzee. Je, ni mzee kweli ambaye kijana? Wewe mjui Mohamed Salah wewe? Mohamed Hussein Shabalala anaitwa Mohamed Salah eh. Anaitwa Mohamed Salah. Wewe vipi wewe? Anaitwa Mohamed Salah huyo. Ndo Mohamed Shabalala huyo.
Sio Zimbwe tena.
Zero, wewe anaitwa Mohamed Salah.
Sio Zimbwe.
Wewe Mohamed Salah Zimbwe anatoka wapi? Zimbwe akiwa kwao, akiwa kwetu sisi anaitwa Mohamed Salah. Lile tabasamu alokaribishwa na Pacome. Baba, ile tabasamu la mauaji lile. Sasa yule Mohamed Salah anakwenda kuwauliza watoto wa Mode. Hivi maana sasa wasema kazeeka. Sasa hiyo tarehe 16 anakwenda kuwauliza watoto wa Mode. Hivi nimezeeka ama kijana? Kaka, Mohamed Salah ni balaa. Yaani Mohamed Salah ni balaa, ni balaa. Kwa sababu alianza tangia tabasamu lake aliweza kulionyesha siku ile cross kamba iliyotoka kwa Mdathiri yake kwenye ngazi ya taifa. Ilipigwa cross kamba ile. Mdathiri yake akamuuliza kwamba baba msimu upo huko upo kwa, akamwambia wewe leta hiyo afu nikuonyeshe kama nipo huku, nikifunga nipo kwenu, ila nikishindwa nipo kule. Kaka, mtoto mmoja 16 atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Shukrani sana.